Anakuwa Chief Justice wa Kenya. Mwanzo kabisa niwaambie ya kwamba ni makosa sana kusema ya kwamba licha ya kwamba tulikuwa tunasema kura zilikuwa na utata na mtu ambaye tulikuwa tunaelekezea lawama ni Bwana Chebukati na hajawahi kusafisha jina lake, itakuwa ni makosa ingine kubwa sana kusema ya kwamba tena President William Samoei Ruto anaweza kumrudisha huyo jamaa akuje akuwe Chief Justice. Na mimi niwaambie ya kwamba William Ruto kutoka zamani ni jamaa ambaye anaonekana usipoelewana na yeye ama ukitofautiana na yeye kidogo analeta revenge. Mfano mzuri mliona Bwana Alfred Mutua. Alfred Mutua mwenyewe alituambia ya kwamba alipokosa kushirikiana na William Ruto alimpata corridor akamfanya aje? Si alimfinya mkono? Alimfinya mkono. So huyu mama mnaona Ruto ameanza kumpangia kwa sababu ameona ya kwamba of late Martha Koome anasimama na mwananchi, anaangalia hii kesi uzito wake ni gani, evidence iko upande gani. Akiona something is unconstitutional anaweka kando. Lakini William Samoei Ruto naye huwa anafikiria ya kwamba vile Martha Koome alimpa ile winning kila siku kesi ikipelekwa huko ya mwananchi eti itaangushwa. Na mimi namshangaa sana kwa sababu wakati BBI ilikuwa inapelekwa ikirushwa nje ikirushwa nje, rais wenu alikuwa ana furaha sana, alikuwa anafurahia akisema rege imesimamishwa. Inashangaza tunaona eti sasa hivi wakitupilia mbali housing levy due to lack of public participation, due to lack of enough evidence to show that after a period of let's say 50 years you are going to own a house, or after 50 years another government that will be in power will allow you to occupy that house. So yeye amekasirikia huyu mama, na ndio maana hata huyu jamaa ambaye anaitwa Otieno amepeleka kesi ya petition kwa Supreme Court. Msifikirie sasa ati ni kijana wenu sasa ati mnafurahi ati oh, hapana. Huyo kijana achunguzwe sana. Inaweza kuwa ni William Ruto ako na mkono ndani ya huyo kijana anaenda kotini. So huyo kijana anatuchanganya sisi tufurahi, lakini in real sense vile mama amehakikisha kesi imetupiliwa mbali ya housing levy, William Ruto anataka amreplace ya ukweli, na anajua akimweka Chebukati mkatae, atakuja sasa aweke Mkalenjin. Unajua hapa anatutesa akili, lakini wengine tunaona mbali. Kama mimi huwa naona mbali. Ruto anapendekeza huyo Chebukati kwanza, mtakataa Chebukati na anatafuta Mkalenjin kutoka Rift Valley, huyo ndiye atawekwa hapo akuwe Chief Justice. Sasa hata hakutakuwa na tofauti. Kenya tumejulikana kupeleka kesi kotini. Tabia ambaye atafanya ya kuiba kura come 2027, alafu Wakenya wapeleke hiyo kesi kwa Supreme Court, mtapata Mkalenjin ndiye ako huko na atawaambia hao watu tulileta Chebukati wakamkataa. Sasa tumeleta mtu mwingine tofauti, ona bado wana complain ya kwamba wameibiwa. Hao watu si mumewazoea. Hiyo ndio mpango ya William Samoei Ruto. Mniruhusu niongee kwamba 2027 itakuwa ni walk over.